Watanzania wapatao milioni 15 wanaoishi maeneo ya vijijini watapata huduma za mawasiliano baada ya ujenzi katika kata 1242 zikikamilika. Ninapozungumza sasa hivi tumeshaingia makubaliano ya kupeleka huduma za mawasiliano au ujenzi wa minara kwa ajili ya kutoa huduma za mawasiliano ya simu katika kata 1242. Na katika hizo kata nilizozitaja, kata 1087 yani ujenzi umeshakamilika na Watanzania kwenye hayo maeneo, Watanzania kama milioni 13 sasa hivi wanapata huduma za mawasiliano. Kuna minara mingine kwenye kata kama 155 ndio ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana limefanyika. Ukija kuangalia Watanzania wapatao milioni 15 baada ya kukamilika kwa hii ujenzi katika kata 1242 watapata huduma za mawasiliano ya simu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana, na ndio hapo nilipoanza kuzungumzia kutoka asilimia 45 mpaka tumefika sasa kwenye hii asilimia 96 ambayo ninazungumzia.
Amesema mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF umefanikiwa kupeleka vifaa vya TEHAMA katika shule za umma hapa nchini zipatazo 811 zikiwamo shule za watoto wenye mahitaji maalum, lengo ikiwa ni kuwasaidia wanafunzi kufundishwa kwa njia ya TEHAMA.
Mradi huu wa kupeleka vifaa vya TEHAMA mashuleni tunautekeleza kwenye shule zetu za umma. Nadhani wote tunajua kuna baadhi ya shule nyingine ziko hapa hapa mjini Dodoma, unaweza ukaenda hawajawahi kuiona hata kompyuta. Kwa hiyo sisi kama taasisi tuliona ni namna gani tunaweza tukawasaidia wanafunzi wetu ambao wamesoma kwenye hizi shule zetu za kawaida kuwa na vifaa vya TEHAMA. Tunaainisha shule lazima iwe ni shule na darasa. Ikishakuwa na darasa wawe na umeme, na baada ya hapo tunawapelekea vifaa, na tunapelekaga mara nyingi kwa sababu ya uwezo mdogo wa fedha, tunapeleka kompyuta 5, printer moja pamoja na projector. Projector inasaidia zaidi katika kusaidia ufundishaji. Na tunapozungumza mpaka sasa hivi tumeshapeleka vifaa vya TEHAMA kwenye shule 811 na mradi huu ni endelevu.
Awali msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akizungumza katika mkutano huo amesema lengo la serikali ni kuhakikisha Watanzania wanapata uhakika wa mawasiliano katika nyanja zote.
Hili jambo wakati linaanza lilikuwa halieleweki sana, lakini saa hizi kama kuna jambo nchi yetu tumefanya vizuri sana ni kupitia mfuko huu wa UCSAF, na serikali inaendelea kutia mkazo kwamba kazi mnayofanya lazima tuiongeze zaidi. Tunataka tufike mahali ambapo Watanzania wote watakuwa na uhakika wa kupata mawasiliano, iwe ya simu, iwe ya redio, iwe kitu kingine chochote.
Mfuko
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chilihamonga.